Mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni J4G Kijana Mairi Tanzania. Bwana, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana leo imewadia, leo imefika. Tuko hapa tuna enjoy wana, kama unavyoona watu wanapendeza, watu wanawaka. Ukiangalia mkono wa kulia hapa kuna kaka hapa na damsh kinoma noma. Ukiangalia mkono wa kushoto hapa kuna sister yangu anawaka kinoma, lakini naenda kwa kumbana kaka kwa sababu leo ndio siku kwa nasubiriwa Christmas. Acha nianze kutakia area Christmas na mwaka mpya kabla sijaendelea mambo mengine. Habari yako kaka?
Safi, kwema.
Mishe vipi?
Fresh.
Asi leo umewaka sana.
Asante.
Gharama shilingi ngapi kakangu?
Mimi sio msanii bwana, hiyo haiongeleki hivyo. Mimi si mtu wa brandi sana.
Wewe ni mtumishi lakini.
Mimi ni mtumishi, siwezi nikatoa mambo ya brandi ya nani ya wasanii nilete hapa.
Mtumishi amekataa katu katu. Mtumishi ni leo tu au ni kila siku?
Kawaida.
Kila Jumapili.
Kawaida kabisa.
Kwa nini Jumapili ya leo vijana wengi wamekuja kanisani na wamekuja wanawaka wanatupia mpaka basi?
Sio vijana wengi, ndo kawaida yao. Ukimwona yuko hapa ndo kawaida yake.
Lakini kuna wengine tunaona kwa mara ya kwanza leo hapa.
Wewe sasa mimi sijui.
Kwa hiyo una imani kila Jumapili kanisa inakuwa inajaa kama leo?
Uwaga inajaa kama leo, lakini huu ni mkutano, lazima pawepo na utofauti.
Wewe kama wewe, Christmas ya leo imekuachia nini hapa kanisani, kitu ambacho kimekujenga?
Nimejengwa sana kiimani yani.
Kuanza mwanzo wa mkutano mpaka leo. Hivi na siku ngapi tunasubiria siku hii ya leo? Mkutano toka ianze.
Mkutano toka uanze leo ni siku ya tatu na ndo mwisho kabisa.
Siku ya tatu. Hebu tuambie, jana kulikuwa idadi ya watu wangapi hapa kwenye mkutano?
Idadi? Mimi sio shemasi, sikuhesabu.
Hakuhesabu, lakini swali tangaza.
Walitangaza lakini ndo hivyo sasa. Si unajua tena nilikuwa nimeenda kupata msosi kidogo, njaa.
Hapo hapo baba, kuna vijana wengi sana wako mtaani na kusema kuwa leo ni siku ya kunywa bia ya kuku kwa wingi, mambo kama na ai. Wewe kama wewe tutuambiaje kuhusiana na wale vijana ambao hawajajumuika leo kufika hapa kanisani, wako zao baa wanapiga bia, matimso mengi sana, utawaambia nini wewe?
Mimi cha kuambia kwanza, nasikitika sana kwa sababu wanajipatia muda wa kutafuta vinywaji, so kumtafuta Mungu. Kama tumefika leo ni kwa sababu ya Mungu amewakirimia, ndio maana wameona siku ya leo. Sasa leo ni lazima tuje tumshukuru na tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa sababu tumefika siku ya leo. Cha kuwashauria ni kwamba wajitahidi wawe na moyo wa kufika makanisani kama mimi.
Mi ni mshiriki pale, ni mtumishi na nilifanya kazi au niliandaa sehemu mbili, kule na hapa, na kama unavyoona hapa ndo wajibu wa kazi ulivyoruhusu mimi kufanya hapa leo.
Tuambie Christmas ya leo imepitaje kwako wewe?
Krismasi mimi naweza nikasema imepita fresh, imepita sawa sana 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 tu.
Bwana, leo neno kubwa ambalo tunazingatia sana, tumekuja kuona vijana wengi ambao wamewaka waka mpaka yani mpaka basi kaka kelo, ushaona wanajiachia vitu vya gharama sana. Sijui kwa sababu ya Christmas au inakuwa kawaida yao.
Sio tu kwa ajili ya Christmas. Unajua mambo haya ya kidini yanahitaji utakatifu wa mwili na roho. Kwa hiyo mtu aweze akasema kwamba naenda ibadani akienda kwa hali ya kawaida. Utakatifu wa mwili pia unatakiwa, maana hali ya ndani ndio inaenda waga inadhihirisha hali ya wapi, ya nje. Kwa hiyo kama mtu anajiamini kwamba mimi ndani niko fresh, nje pia lazima awe nini? Awe fresh. Kwa hiyo ni kawaida yao.
Wewe ni mtumishi, tuambie hapo hapo, kwa sababu asilimia ya vijana kweli mtumishi, unaona wanawaka nje, je, ndani kabisa unaamini kabisa vijana hapa nyumbani, kwa sababu vijana ovyo.
Hiyo ni issue ya kijana na Mungu wake. Mimi siwezi nikajua. Labda ungeniuliza mimi.
Sio mtumishi na kijana wake, sio mtumishi na kijana wake.
Yote is the same case. Lakini kwa ajili ya kumzungumzia kwamba utakatifu wa mtu alivyo ndani ndo alivyo nje ndo alivyo ndani, mimi hilo sijui.
Basi neno la mwisho kwa vijana, kwa sababu kuna wengine mpaka sasa hivi wapo wako kwenye baa wanapiga zao bia moja moja, wanasema kwenda kanisani hao yaachie wale Christmas yetu na kuchinja bata kuku hapa hapa.
Mimi neno la mwisho kwa vijana. Kwanza hakuna kijana ninayemuonaga ni star kama kijana anayejua kwamba Mungu yupo. Yaani tunajua ujana una mambo mengi sana pamoja na wengi wa mambo mengi, lakini kuna ile mtu una ile neema ya kuelewa kuwa Mungu yupo. Hapo mimi nakuonaga bado hata uvae yani hata uwe na pesa vipi, nikiona tu wewe huna ile hali ya kuishi kwamba kujua kwamba Mungu yupo au Mungu anaishi au kama anavyovaa anavyotembea anaenda bar ni kwa neema ya Mungu. Kama hujajuaga hiyo, mimi nakuchukulia wewe sio star yoyote yule. Yaani sio kijana ambaye anaweza kani attract kwa namna yoyote. Kwa hiyo cha kuwasaidia ni kwamba pamoja na ujana tunaelewa muda utafika mtu atakuja kuwa mzee, lakini katika ile ya ujana tufanye vitu kwa kubalance, kwa kujua kwamba Mungu yupo pamoja, tuna nguvu za kufanya shughuli fulani za ujana, tunakula starehe, lakini tu tunaelewa kwamba ni neema ya Mungu ndio inatufanya kuwepo. Kwa hiyo sometimes tu tunachukua tunampa Mungu nafasi kama Jumapili. Wewe siku ya kwanza fanya mambo yako, lakini siku ya Jumapili wewe kama kijana Nenda tu ibadani ukasikia neno, hiyo tu inatosha.
Bana, hapo hapo tuambie, uliandaa sehemu mbili Christmas. Je, huku ulipewa maokoto au?
Yeah. Maokoto, issue ya maokoto bwana ni issue nyingine, lakini inafanya ni kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu kitu kingine kwamba mimi nina muda mrefu nafanya hii kazi. Kwa hiyo kuna issue ya maokoto ni kitu ambacho mimi nakielewa kinakaaje. Kwa hiyo sasa wewe sijui nikikwambia issue itasaidia watu wengine kitu gani sielewi.
Nani pale alikuwa anaongea?
Naam?
Alikuwa anaongea nani?
Kuongea nani vipi?
Tulikuwa tunaongea na nani hapo kwenye
Mimi ni maarufu sana Dingi.
Dingi?
Dingi, ukisikia Dingi shosho.
Lakini jina kabisa ya baba na mama?
Mimi ni Mauridi ya. Mauridi ndio jina langu, pamoja kwamba ni la Kiislamu lakini ndio lilivyo, mimi ni Mkristo.
Mkristo. Wale tuko na Mauridi hapa, Mauridi Mkristo. Usishangae majina ya ukoo, hata mimi mwenyewe hapo nikija kubatizwa Mathayo, Yakobo, Yohana, majina kama hayo.
Yeah, ni kweli.
Acha basi na mimi upande wa pili pige story na wanangu hapa.
Okay.
Mambo vipi mzee?
Fresh.
Na unawaka sana.
Kawaida tu.
Unapiga gita au?
Ya, anapiga gita.
Na unapiga gita bezi?
Hamna solo.
Solo. Kwa siku ya leo wewe kama wewe, kitu ambacho kimekuvutia zaidi sana ni kipi?
Ya. Ambacho kinanivutia mimi. Tuseme ni uwepo wa watu wengi ndio umenivutia sana.
Yeah, uwepo wa watu wengi sana, afu zaidi sana ni vijana. Unaweza kuzungumzia nini? Kwa sababu ni Christmas ambayo iko tofauti kabisa na zingine siku zote. Tulikuwa tunaona siku za Christmas za nyuma pale walikuwa ni wazee ndio wengi wanajumuika na watoto, lakini leo tunakuja kuona ni vijana ndio wanakuja na chia. Je, wanakuja, unaweza kuwa mmoja wapo kuja kuonyesha fashion zao au ni njia ya mmoja wapo kuja kutafuta wanawake? Kwa sababu tunajua si vijana wa ovyo sana.
So mimi siwezi nikajua lengo la mtu. Ya, kuna watu ambao wanakuja hapa kuja kuonesha nguo, kuna wengine wanakuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ya, na kuna wengine wanakuja hapa kutembea tu, hawajui ambacho wanakifuata hapa kanisani.
Neno moja basi kwa wao vijana.
Ya, neno ambalo naweza kawaambia wamtumikie Mungu bado mapema. Ya.
Nani anawaambia hapo?
Mimi nawaambia
Majina. Kwa majina.
Kwa majina ya vijana hao au mimi kwa majina naitwa Pretre.
Wewe mwenyewe. Bana, ushauri mmeambiwa. Zingatia. Bana, acha ningie kati hapo niongee na mwamba mwingine hapa, amependeza, amewaka nikianzia chini mpaka juu. Da, wanangu tunakesha hapa, gharama kubwa sana mpaka sasa. Habari yako?
Nzuri.
Si mwanangu umewaka sana. Ni kila siku au kila Jumapili au ni leo tu?
Asante sana. Kama kawaida yangu kila siku yani.
Kila siku unakuwa unawaka.
Eh.
Hebu tuambie leo unaona vijana wengi wamewaka. Wewe kama wewe unaweza kusema nini kuhusiana na hilo swala hilo? Au Christmas ndio inasababisha wawake?
Ni Christmas.
Lakini sio kawaida yao.
Yeah. Mimi ni kawaida yangu.
Bwana, leo kanisa imejaa sana, imefull watu kwa tofauti na siku zingine zote za Jumapili. Wewe kama wewe unaweza kuongelea nini kuhusiana na hilo?
Kawaida Methodist. Kawaida kila Christmas inajaa sana.
Kwa hiyo tunaweza sema tu kuwa ni kawaida yake tu.
Yeah.
Lakini Jumapili mbona tuoni watu wanasubiria tu mwisho wa mwaka kweli tunasema Christmas ni watu wanajaa au
Hatuseme tena ni Christmas.
ni Christmas tu? Lakini zingine zote
Sio show show sana.
sio kivile. Sasa inakuwa kwa nini inatokea hiyo?
Sijui kama ni kuwahi kufika mwisho wa mwaka sijui.
Basi kwa majina pale nani tena?
Mimi ukipenda niite ula Abecha.
Ula.
Ya Abecha.
Waambie wale wanakusema sio mimi. Ula.
Ya Abecha.
Bwana, tulikuwa na Ula ya Abecha tunapiga mastori hapa. Bwana, nakwambia hivi, acha nikutakie wewe na familia yako heri ya Christmas na mwaka mpya. Bado niko hapa napiga story na waumini wa Methodist Church. Bwana, shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Okay.